Na sisi tutataka kucheza dabi tunakaa wapi?
Ni Dimba la Michezo na nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Dimba la Michezo, kipindi kinachokuja kila siku na kukupa updates za michezo. Huwa siko peke yangu, nakuwa na mchambuzi wetu mahiri Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake. Na leo niko naye. Habari ya leo, vipi hali?
Salama za kwako? Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Siku yako imeanza salama?
Yes, imeanza salama ingawa bado siku haijaisha, ndio kwanza saa hizi asubuhi.
Ndio kwanza siku inaanza. Yes, na leo tutakuwa na siku ndefu kidogo kimichezo zaidi kwa sababu leo ratiba ya michezo ya ligi ya NBC Premier League inaendelea baada ya nginja nginja kama tulivyosema hapo juzi kwamba baada ya zile nginja nginja sasa tumekuja kusettle down na michezo iliyobakia miwili kwa timu kasoro mbili kwenye ile standing ya ligi nzima.
Yeah.
Wengine wanacheza michezo miwili, wengine wanacheza michezo mitatu ambao ni Young Africans na Simba Sports Club.
Yes.
Na leo tunaenda kuona mchezo mwingine ambao timu zote zinakwenda kucheza muda mmoja. Hii ina ishara gani? Kwanza michezo yote inavyoenda kucheza muda mmoja alafu viwanja tofauti, ina ishara gani katika ukuaji wa ligi yetu na maendeleo ya ligi yetu?
Tafsiri yake nyepesi ni kutokutaka kupanga watu matokeo, kwa sababu kuna watu ambao wako katika playoff na kuna watu ambao tayari wameshashuka. Kwa hiyo ikitokea kucheza katika nyakati tofauti tofauti, yawezekana kukawa kuna upangaji wa matokeo.
Kwa matokeo.
Kwa hiyo wanapofanya hivi, maana yake ni kuepusha upangaji wa matokeo, na hii inaweza ikawa inasaidia kila mtu kujipambania ili kuweza kupata matokeo yaliyo sahihi.
Na tunaona mechi zote zitakwenda kuonyeshwa mbashara ndani ya muda mmoja.
Yes, kwa sababu aliyepewa mamlaka hayo ni lazima afanye hivyo ili kuepusha maneno ya upangaji wa matokeo. Sasa huo utakuwa ni muda sahihi wa kila mtu kutazama nini ambacho kimeweza kutokea. Kumekuwa na malalamiko pindi ligi zinapoelekea mwishoni, sio Tanzania tu, hata duniani, kuweza kuona kama watu wanapanga matokeo, na ndio maana unaweza kuona mara nyingi watu huwa wanacheza muda mmoja kuepusha hiko ambacho kimejaribu kukizungumza. Kwa hiyo
Kwa nini zinakuwaga ni mechi za mwisho tu?
kwa sababu ukiangalia kunakuwa na maeneo matatu. Eneo la kwanza ni wale ambao wanapambania ligi. Inawezekana kwa kipindi hiko ligi inaonekana inaweza kawa bado haijapata ubingwa sahihi kwa kipindi hiko. Tumeshuhudia Italy nafikiri msimu ulioisha. Mpaka mechi ya mwisho ndio tunakuja kupata bingwa. Kwa hiyo maana yake unaona jinsi gani wanavyokuwa wanacheza.
Inter Milan na nani walikuwa wanacheza?
Yes, na Napoli kama niko sawa.
Na Napoli, yeah.
Yes, kama niko sawa sawa. Lakini usisahau pia kuna eneo la watu kucheza playoff. Hili ndio eneo muhimu kuliko lote, kwa sababu kuna muda anayecheza naye pengine ndo akashuka daraja, au kuna mwingine katika nafasi ambayo hawezi kushuka wala kupanda hata kama akiweza kupoteza huo mchezo. Lakini kuna wale ambao wanakuwa katika hatua ya mwisho ambao anahitaji matokeo au sare kuweza kusalia katika ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ndio sababu ambayo unaona watu wengi wanatamaa huwa wanapanga muda mmoja ili kuepusha hayo matokeo.
Sawa, Martin Mwakiposa, leo tutaangalia baadhi ya mechi kati ya mechi ambazo zitachezwa leo. Ukizingatia zingine tulishazianalyze na kuangalia kwamba hawa ukasema kabisa hawa wanashuka moja kwa moja ambao tuliwaona Kagera Sukari, wale ambao wanashuka kabisa bila playoff, na Ken Gold walishashuka, lakini
Fountain Gate na Kagera alishashuka pamoja na Ken Gold. Yes. Fountain Gate pamoja na Tanzania Prison naona playoff.
ukasema hawa watacheza playoff.
Yes.
Sasa tuangalie baadhi ya mechi ambavyo tunahisi leo zitaingia uwanjani, tukianzia na Azam Sports Club na Tabora United. Tabora huwa anamsumbua Azam kama vile ambavyo mzunguko wa kwanza alivyomsumbua Young Africans. Unahisi Azam na Tabora leo hii mechi itakuwa namna gani?
Ukitizama kiuasilia ni mechi ambayo inaenda kukamilisha ratiba. Inaenda kukamilisha ratiba kwa sababu ukiangalia nafasi aliyopo Azam, no doubt hakuna ambaye anaweza kufikia pale. Na ukiangalia Tabora sehemu alipo iko katika sehemu salama, ingawa sio kwa kiasi kikubwa hiko, kwa sababu kuna mechi nyingine zinaendelea kuchezwa. Kwa hiyo kuna namna ambaye atakayeshinda anaweza kaa juu ya Tabora, lakini hayuko katika hizi nafasi za kucheza playoff.
Ndio Tabora.
Na hii inaweza kawa inapunguza ile ladha au ukubwa wa ile mechi, kwa sababu tayari ligi inaelekea mwishoni na tunafahamu ni nani ambaye kashashuka. Hatujafahamu tu bingwa wa msimu huu, lakini ukiangalia katika hizo nafasi zake Azam kwenye nafasi ya tatu na ya pili ni kama basement pale, kwa maana ya hata Singida Black Star akishinda hawezi kumkuta, kwa sababu kuna mechi ambayo aliweza kupoteza.
na Simba kuweza kupoteza. Kwa hiyo ile imefanya kuweka gap baina yake yeye na Azam. Kwa hiyo hiyo inawezekana kwamba Azam wasicheze kwa pressure kubwa kuelekea katika mchezo huu. Ingekuwa Singida amepata matokeo kwenye mchezo wa Simba, ningeendelea kuwa gap ya alama moja. Kwa hiyo kuteza kupoteza kaacha alama 3.
Alama moja.
Wakati Azam ikitokea leo anashinda, maana yake atatengeneza alama ya gap 4. Kwa hiyo sioni kama itakuwa ni game ambayo inaweza kuwa kubwa kivile, lakini ni mechi ambayo naona wanaenda kucheza kutafuta alama tu na kuweza kukamilisha ratiba.
Tabora mzunguko wa kwanza Disemba alicheza na Azam na akamfunga goli 2-1. Azam alikuwa kwenye ubora wake na Tabora lakini pia naye alikuwa kwenye ubora wake, lakini alishinda Tabora.
By the way, usichokifahamu kwamba na wenyewe Tabora kama raundi hii kumekuwa na taarifa ya wachezaji wao kutokulipwa mishahara. Kwa hiyo inawezekana hiyo nayo ikawa ni changamoto kuelekea katika huo mchezo.
Changamoto inatoka wapi? Mishahara na mchezo.
Changamoto da, unajua hawa ni watu ambao wameajiriwa kwenye sekta tofauti ambao mimi na wewe tupo. Kwa hiyo muda mwingine usipowekea hela zao kwa wakati inakuwa inavunja morali. Tumeshashuhudia sio kwa Tabora tu, hata Nigeria ndio wenye tabia hiyo na baadhi ya timu kubwa barani Afrika. Endapo kama hujawalipa hela zao kumekuwa na hizo changamoto. Kwa hiyo kwenye mpira ni kitu cha kawaida sana, na ukiangalia katika sehemu salama ambayo hawawezi kushuka daraja. Kwa hiyo nafikiri inaweza kawa sio mechi ile ambayo wengi wanaifikiria, ni tofauti na raundi ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ndio raundi ya kwanza. Kwa hiyo kila mtu anahitaji matokeo, alikuwa hajui nini ambacho kitaenda kutamatika katika raundi ya pili.
Sawa, Martin Mwakiposa, tumewaangazia Tabora United pamoja na Azam Sports Club ambao nao hii kwangu mimi naona itaenda kuwa mechi kubwa leo, mechi ambayo Azam akipoteza leo akija kutoa sare mchezo ujao anashushwa kwenye nafasi yake.
Ni sawa, lakini unajaribu kutizama Azam anaweza kukubali akapoteza mchezo huu? Hawezi kukubali kwa sababu anataka kujicement katika ile eneo. Singida Black Star kufungwa na Simba maana yake ilipunguzia ile pressure ya nafasi ya tatu. Kwa hiyo leo akishinda atakuwa na uhakika, na hii ndio sababu ambayo nimejaribu kukueleza. Siwezi kuona mechi ambayo itakuwa na bato kubwa, lakini Azam atahitaji kwa sababu ya kutaka kujicement katika hilo eneo.
Sawa, basi tuangazie na mechi nyingine ambazo viwanja tofauti leo vinaenda kushuhudia mechi tofauti. Tanzania Prison na Young Africans Sports Club. Yanga anaweza akaitumia hii mechi kama mazoezi ya kwenda kwenye dabi.
Sioni kama kuitumia mazoezi kuelekea kwenye dabi kwa sababu ya battle inayokuwepo kati ya Tanzania Prison na Yanga. Haijawahi kuwa mechi nyepesi, na tunafahamu hilo. Tanzania Prison anapocheza na hizi timu kubwa, na ni mechi ambayo inaweza kuwa na pressure kubwa sana kwa timu zote mbili kwa sababu ya kuhitaji matokeo, kwa sababu Tanzania Prison alipo anaenda kucheza playoff mpaka muda huu, na akifungwa mchezo wa leo maana yake ni shahidi zaidi anaenda kucheza playoff. Endapo atapata matokeo, maana yake anaweza akasogea juu na kuweza kuepuka kucheza playoff. Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo inapelekea mechi kuwa ngumu. Lakini kumbuka Young African ni timu ambayo inahitaji matokeo kuelekea katika mchezo wa leo. Kwa nini? Kwa sababu anayekimbizana naye ni Simba ambayo ukiangalia tofauti ni alama moja. Ni mchezo muhimu kuweza kupata matokeo ili aendelee kutengeneza ule wigo baina yake na Simba na hata ile pressure aliyokuwa nayo iweze kushuka.
Kudominate.
Kwa hiyo ukiangalia Young African walikuwa wanafanya mazoezi, lakini kuna baadhi ya siku kuanza mechi na tukaweza kupata matokeo yao. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu kwa sababu ya aina ya wapinzani wanaokutana nao. Overall unaweza kusema Yanga na faida ya kuwa na kikosi bora, na wachezaji bora na benchi la ufundi bora ambalo muda mwingi tumeweza kuona linaweza kupata matokeo.
Martin Mwakiposa, Simba Sports Club naye leo anashuka kibaruani na hao ambao tumeisha waaga kwa mujibu wa msimamo, lakini na kwa mujibu wako Ken Gold ambao uliniambia wanatokea nyumbani.
Bahati mbaya wamekuja kwenye msimu wamekumbuka shuka wakati kumepambazuka. Na maana gani kukwambia hivyo? Wakati wanakumbuka kusajili wachezaji wenye uwezo au wachezaji wenye experience na ligi, ndio wakati wa ambao walikuwa kwenye pressure kubwa, kwa maana alishapoteza raundi ya kwanza michezo mingi. Kwa hiyo wakaanza kusajili wachezaji wenye majina ili kuweza kuwasaidia, na tumeweza kuona kwa muda mchache waliokuja kuna namna ambavyo Ken Gold waliweza kubadilika. Kwa hiyo bahati mbaya anakutana na Simba ambaye mwenyewe vile vile ana njaa ya kutamani kupata matokeo ili kujiweka katika mwenendo ule wa kupambana na Young African kuelekea katika kinyang'anyiro cha ubingwa. Kwa hiyo no doubt Simba anaenda kupata matokeo.
Sawa. Kuna mechi nyingine ambayo ni Kigongo, lakini kabla ya hiyo tumwangalie Simba Sports Club. Unahisi yeye pia ataenda leo kama anaenda kufanya mazoezi au anaenda kazi kazi kwenye mchezo huu?
Hamna mazoezi kuelekea katika mchezo huu. Ni mechi muhimu kwao, ni mechi muhimu kwa maana huu mpira wa miguu. Tumesema Ken Gold ameshuka daraja, lakini huwezi jua kitachoenda kutokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Anything can happen. Sio kwamba ataingia wataenda kufungwa, wataenda kucheza. Kwa hiyo Simba atahitaji matokeo. Simba matokeo yote atakayopata leo, aidha ya sare au kufungwa, maana yake anaifanya dabi kuendelea kuwa nyepesi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Simba ataingia katika mchezo huu akihitaji matokeo, akiendelea kupambana kwa sababu bado ana kikosi bora ambacho kinaweza kukompiti dhidi ya Ken Gold, na tumeweza kuona akimfunga Ken Gold katika raundi ya kwanza.
Unayaona yale ambayo uliyasema juzi kwamba Simba kwenye dabi wataingiza vijana wa under 18?
Hiyo ni tetesi. Ni tetesi kwa maana ya hizo zinasema hivyo. Lakini ni mchezo muhimu na ni mchezo ambao Simba atahitaji kupata matokeo. Kumbuka kwamba huo mchezo unaenda kwa mabingwa, na bahati mbaya au bahati nzuri kombe litakuwepo uwanjani. Sasa atakubali kupeleka timu ya under 17, mimi na wewe hatujui, ni tetesi zinasema hivyo. Lakini ni mchezo muhimu kwa maana misimu mitatu Simba hajachukua ubingwa wote ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuka kwamba shirikisho alipoteza, kumbuka FA ameweza kutolewa Singida kwenye ligi amebakiza mchezo mmoja dhidi ya Young African, na mchezo ambao unaenda kuamua nani kwa bingwa. Kwa hiyo inawezekana hizo ni tetesi, lakini bado Simba kauhitaji huo mchezo.
Sawa, basi hili ni Dimba la Michezo na pamoja na Martin Mwakiposa tunakwenda break na tukirudi pointi tatu inakujia.